Kikao hicho kimehudhuriwa na makamu mwenyekiti wa CCM Bara ndugu Philip Mangula na katibu mkuu wa CCM ndugu Bashiru Ali Kakurwa, ambapo viongozi hao wamezungumzia masuala ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kikao hicho, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amekwenda kuweka udongo katika jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi za Ikulu na kukagua maendeleo ya kazi ya ujenzi wa ofisi hizo inayofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa JKT kupitia shirika lake la Suma JKT. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amemshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kumpa fursa ya kwenda kuweka udongo ikiwa ni kumbukumbu ya ujenzi wa ofisi hizo.
Punde nimeambiwa hapa kwamba kazi mnaifanya nyinyi vijana JKT. Sasa hii mmepata heshima kubwa sana. Hii ni heshima kubwa, lazima muishangilie, lazima muikumbatie heshima hiyo. Katika hali ya kawaida kazi kama hii wangepewa mashirika ya kimataifa, wangepewa wajenzi wa nje ambao wana uwezo wa kujenga majengo ma skyscrapers, sema ma skyscrapers. Sasa hapana, hii watajenga JKT. Kwa hivyo Tanzania imekupeni heshima kubwa, kwa sababu rais kakupeni heshima hiyo. Na mimi naungana na Watanzania wenzetu sote kwamba tunajua uwezo huo mnao, na baada ya si muda mrefu watu wakija hapa watashangaa kuona majengo hili linakwenda kwenda juu hatua kwa hatua. Na kunasihini sana na kuombeni sana, mkaze nguvu, muongeze nia, muongeze ari na muongeze wazalendo, maana nyinyi wazalendo kwa kweli, lakini muongeze katika ujenzi wa hapa. Ari yenu, uzalendo wenu na nia yenu ndio itawapa Watanzania matumaini ya baadaye katika ofisi yao mpya hii ya State House.
Baada ya kumaliza tukio hilo, Rais Dr. Shein amerejea Zanzibar. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.